Mkutano huu maalum kabisa wa Chama cha Mapinduzi ambao kiukweli umeandaliwa vyema sana, ni miongoni mwa mikutano bora sana, na hii inanipa moyo mkubwa kabisa kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ni mama wa viwango vya juu kabisa. Ukiangalia namna ambavyo wajumbe wamekuwa comfortable na usafiri kutoka walikotoka mpaka kuja hapa, lakini wamepata ukarimu wa hali ya juu hata kuweza kufika katika Ikulu na kupata chakula kwa usafiri maalum kabisa. Mama Samia ni mama wa viwango vya hali ya juu. Hicho ninaweza kusema amejitengeneza vizuri katika serikali kwa kufanya kazi za viwango vya hali ya juu, kama ambavyo mmesikia utekelezaji wa ilani, namna ilani ilivyotekelezwa ni kwa kiwango cha aina yake sana. Kwa kweli mama ametutoa kimasomaso wanawake, ameonyesha kapasiti kubwa ya uwezo katika utendaji kazi na uwezo wa kufikiri. Na angalia hekima aliyo nayo huyu mama, hatumii nguvu kubwa, anazungumza kwa busara zaidi na mambo yanakwenda kama ambavyo tunaona.
Sawa. Jana mmempata mrithi wa Kinana na sasa ni Stephen Wasira. Labda kama mbunge pengine una kitu gani cha kuzungumza kwa mzee huyu ambaye amepata madaraka hayo pia?
Kwa kweli mzee Wasira nimpongeze kwanza kwa nafasi hii aliyoipata, lakini mimi naamini kama ambavyo amejieleza jana atakwenda kuifanya kazi yake kwa kiwango cha juu, na ni mzee ambaye mimi nimekwenda kumtambua kwa uwezo mkubwa wa kutengeneza hoja, kwa sababu sasa hivi Watanzania ni waelewa sana, hatuendi kubishana bila hoja. Kwa kutumia uwezo wake mkubwa wa kupangua hoja, naamini mzee Wasira ataifanya kazi yake ya kumsaidia mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama kwa kiwango cha juu sana. Nafikiri umeisikia busara yake wakati jana anazungumza, na hakika timu imekamilika, safu imekamilika, na tunakwenda kushinda kwa kishindo Chama cha Mapinduzi, na Mama Samia nina hakika anakwenda kushinda kwa kiwango kikubwa ambacho hakijawahi kutokea.
Leo mnazungumzia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuna marekebisho ya katiba yenu pengine humo ndani. Waambie watu wa Tanga ambao wanakusikiliza kuna matokeo gani watayapata kutokana na mabadiliko haya?
Matokeo kwa maana ya uchaguzi kwa kawaida Tanga, kwanza Tanga ni ya kijani, Tanga ni ya CCM, na tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tanga ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM taifa, Tanga tunakwenda kushinda kwa kishindo kama ambavyo tuliongoza Tanzania nzima kura za serikali za mitaa.
Naam. Kimaendeleo.
Tanga tunakwenda kuongoza tena kwa kura za kishindo na Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi wabunge wote wa CCM tunakwenda kushinda kwa kishindo. Mabadiliko yaliyotokea ni jumuishi zaidi, na uongozi always unaruhusu. Uongozi bora ni uongozi ambao unatoa mwanya mpana wa wananchi wengi kuweza kushiriki katika maamuzi. Kwa hiyo swala la kuongeza mabalozi katika kufanya maamuzi ya kuchagua kiongozi wanaomtaka ni swala ambalo nina hakika linakwenda kutupa nguvu kubwa ya ushindi zaidi, kwa sababu wamepata watu wengi fursa ya kufanya maamuzi.
Tunakushukuru sana. Asante sana.